Habari ndugu mtazamaji wa Abdi TV, ni kwa siku nyingine tunakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Mwimbaji Live, na siku ya leo tutaenda kubarikiwa na nyimbo mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Katika nyimbo za leo tutaenda kujifunza mengi, tutaenda kubarikiwa na kusogezwa miguuni pa Kristo. Nitoe historia fupi ya muziki. Muziki ulianzia mbinguni na tunafahamu ya kwamba mtu wa kwanza kubarikiwa sauti nyingi na uwezo mkubwa wa kuimba, ilifika wakati akamkosea hadi yule aliyempa uwezo huo wa kuimba. Kwa hiyo wakati fulani unapokuwa unafanya kazi au unatumia kipawa chako cha uimbaji, nyimbo unazoziimba, jumbe unazozitoa zikamtukuze Kristo. Na hata utakapokuwa unaona ya kwamba una sauti nzuri, una perform, watu wanakufurahia, kumbuka ya kwamba sifa zote zinatakiwa kumrudia yeye aliyekupa. Utakapojisahau tu, basi utakuwa ukitimiza ile historia ya zamani kabisa huko mbinguni hapo mwanzo. Kwa hiyo basi siku ya leo tutaenda kubarikiwa na nyimbo kutoka kwa mwimbaji wetu. Hivyo basi nikusii, endelea kudumu kuwa pamoja nasi, usiondoke. Mungu akubariki, karibu sana.
Baada ya kuwa mwanadamu ameanguka dhambini, Yesu Kristo mwana wa Mungu anashuka kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, na kupitia msalaba na kifo chake wanadamu tunapata kuokolewa. Barikiwa unaposikiliza wimbo huu wa msalaba wa kale ambao unatutafakarisha hasa jinsi gani msalaba ulileta wokovu kwa ajili ya mwanadamu, lakini pia unatufanya kukumbuka na kuitambua thamani ya msalaba kwa ajili yetu sisi tulio wa dhambi, ili tuweze kurejea karibu na Kristo. Pale mlimani penye msalaba kateseka kwa aibu, Wimbo wetu wa pili unasema Tuonanapo na Rafiki. Wimbo huu unatuelekeza ni jinsi gani tutakapofika mbinguni hatutakuwa na neno la kuagana tena, ambapo kwa ulimwengu huu wa dhiki, taabu, uliojaa dhambi, mara nyingi tunawapoteza wapendwa wetu tuliowapenda, tuliotamani kuwa nao, na kuna wakati wanatuacha katika mazingira ambayo hata hatukutarajia. Lakini tunalo tumaini jipya kwamba tutakapofika mbinguni hatutakuwa na neno tena kuaga. Hatutawaaga wale tuliowapenda, tutakuwa nao pamoja tukidumu, tukifurahi na tukifurahia maisha ya mbinguni. Barikiwa unaposikiliza ujumbe huu. Tuonana Bwana rafiki sote twafurahi, ila tumepaswa mwishowe kuagana tena. Hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu. Hatutaagana, twatumaini kwa furaha tutaona na juu, na rafiki tulioaga tuishapo shinda. Hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu. Hatutaagana kule hatutatamka kamwe neno la kuaga. Tutaimba daima tena nyimbo za furaha. Hatutaagana tena nyumbani mbinguni, kwenye nchi tamu juu.
Asante sana ndugu mtazamaji kwa kudumu kuwa nasi hata sasa. Ninaamini ya kwamba nyimbo hizo zimekubariki na zimekusogeza katika miguu ya Kristo. Nyimbo zote zinatakiwa kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Hiyo basi imani yangu ni kwamba umebarikiwa sana. Binafsi nimebarikiwa na nimejifunza kutoka katika nyimbo hizo zilizoletwa mbele yetu. Hiyo basi ni kusihi kwa nafasi ya kipekee sana. Karibu tena katika kipindi kijacho wiki ijayo, tupate kubarikiwa na mwimbaji live. Ulikuwa nami Obadia Yekonia, mtangazaji wako ABDITV Media. Kwa heri, karibu sana na Mungu akubariki.